Alikuwa mtetezi wa haki za walimu zaidi ya 240,000 kote nchini kama katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT. David Okuta Osiany si mgeni katika vyombo vya habari na alijulikana kwa juhudi zake za kuhakikisha kuwa mahitaji ya walimu wote nchini yameshughulikiwa. Tanzia ya kifo chake imewaacha wengi na majonzi, huku wenzake aliofanya kazi nao wakimiminia sifa kwa ujasiri kazini na huku wakiomboleza pengo waliloliacha kazini.
The services of our brother to the teachers of the Republic of Kenya has been very tremendous, very lustrous, very great.
Chama cha walimu nchini KNUT kimesimamisha shughuli zake zote hadi pale mwenda zake David Okuta atakapozikwa. Nyumbani kwake huko Kisumu, huzuni imetanda huku jamaa zake wakiachwa na majonzi kufuatia msiba huo. Wanawe ambao sasa wameachwa mayatima baada ya kumpoteza baba yao wamegubikwa na simanzi na kilichobaki kwao sasa ni kumbukumbu zake.
Actually was discharged from the hospital yesterday. Upon reaching home, he was well settled, but unfortunately after some time he developed some breathing problems.
Historia ya kuugua kwake ilianza mwezi wa 9 mwaka jana alipoanguka na kuzimia akiwa nyumbani kwake huko Kisumu, siku moja tu kabla ya mgomo wa walimu ambao ulikuwa umepangwa kufanyika, na alikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan kwa matibabu.
My father was a loving man, a very caring man. He taught us well.
Viongozi mbalimbali wametuma risala za rambirambi kwa familia ya Okuta, miongoni mwao akiwa Rais mteule Uhuru Kenyatta aliyekuwa miongoni mwa wale waliofika katika hospitali ya Aga Khan kutoa heshima zake za mwisho. Okuta amewaacha wajane wawili na watoto wanane. Michael Migwi, Citizen Nipashe, Nairobi.